Naam, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, nadhani umetizama maelezo ya mwenyekiti lakini pia mtendaji wa kijiji mpaka mtendaji wa kata hii ya Muungano kwenye kile ambacho kilitafsiriwa kama sehemu ya mgogoro kidogo baada ya maazimio ya serikali ya kijiji kugawa maeneo ambayo yalikuwa na mapoli ili kuongeza nguvu kazi. Sasa hapa niko na baadhi ya wenyekiti, wenye viti wastaafu, baadhi ya uongozi uliopita. Je, wao wanalifahamu hili, ilikuwaje mpaka kufikia hatua hii, na wanachukuliaje kunapoibuka baadhi ya minong'ono ya baadhi ya watu katika utekelezaji wa jukumu hili? Watajitambulisha kwa majina, lakini pia nadhani watanijibia swali langu. Nikianza na kaka hapa, habari ya kazi?
Salama, habari ya majukumu?
Njema njema, poleni na hongereni pia.
Asante, pole nawe.
Asante. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba, habari yako?
Njema, habari ya kazi?
Nzuri nzuri, rafiki yangu.
Sawa. Kwa faida ya mtazamaji wangu ningependa kukufahamu mzee wangu, unaitwa nani na ni nani katika hii kijiji?
Mimi naitwa Elia Diamond Mangomale. Mimi nakumbuka huko nyuma, mimi nimeingia mwaka 2013 uongozi, nilikuwa madarakani, nilikuwa mwenyekiti wa kijiji. Na nimemkuta mwenyekiti wa kwanza yule aliwahi kugawa miji ya watu. Na mimi nikashikilia huo muundo huo huo. Na mimi nimewahi kugawa, ambaye kuna mji mmoja unaitwa wa Mapunda, anaitwa Mapunda kijana huyo, na nilimgawia mimi. Nashangaa sasa hivi yeye mwenyewe mtoto wa Mapunda huyo, watoto wadogo wake, na ananyang'anya miji ya watu. Mimi mwenyewe mji wangu wa mdogo wangu alifariki, niligawa mimi mwenyewe wakati nimo madarakani, nilimgawia kijana mmoja anaitwa Mapunda, mdogo wake wa huyo kijana ambaye analilia sasa hivi huo mji.
Kwa eneo ambalo ulikuwa umeligawa lilikuwa ni eneo lenye umiliki wa kwako.
Huo umiliki ulikuwa kwangu mimi, ile niwepo hapa. Wakasema kwamba uhamie pale uwe naishi kule. Nikawaambia basi mimi nimeshindikana, mimi siwezi kuhamia huko. Mtoto wangu yupo mdogo, mtoto wa marehemu akikua ataukuta huo mji. Akasema hapana. Basi nikawacha, nikamgawia mtu mimi mwenyewe. Sasa wenyewe sasa hivi huyo mdogo amemfuna ambaye namsema mimi, anaye sasa hivi nalalamika, amepeleka na mwenyekiti wangu mahakamani, nani kwa mwenyekiti wa katibu wa kata, analalamika kuhusu ile shamba kugawiwa. Je, shamba la mdogo wangu lilikuwa sio shamba? Ndio maana mimi naona ajabu sana. Na mashamba sasa hivi ambayo yapo mapori mengi mengi mengi, kwa mfano lile pale pale juu pale karibu na kilabu pale ni giza tu pale. Hivyo wana haki ndugu zangu hawa kugawa hiyo sehemu za mapori, kwa sababu huko nyuma kulikuwepo mpango wa kuwagawia watu. Mara nyingi sana tunakutana mikutano hiyo ya kusema tugawe miji ya watu, lakini nashangaa sasa hivi wakina mama wengine wakina baba wanashtuka na wanalalamikia miji yao. Mimi sina mengi ya kusema, ila mimi nawashukuru mtendaji na mwenyekiti wangu, nawashukuru kwa kugawa hiyo miji, kwa sababu sasa hivi ni giza, waizi umomo na matumbili wengi, tunashindwa hata kulima vitu vya watu vya kula. Mengi sina rafiki yangu, mimi ni hayo ambayo nalalamikia mimi.
Asante sana mzee wangu. Nikirejea kwako kaka yangu hapa, tumemsikia mzee kwamba hii ajenda ya kugawa maeneo ambayo ni ya wazi alafu yalikuwa yanavuka mapoli kwa huku vijijini ni ajenda ambayo imekuwepo katika uongozi, ni kama mnarithishana kwa muda mrefu. Vipi kwa upande wako wewe unaichukuliaje hii? Kumekuwa na tetesi ambazo inasemekana kwamba uongozi uliopo sasa unachukua haya maeneo kwa watu kwa nguvu bila kupata ridhaa yao. Wewe unasemaje ukiwa ni mmoja kati ya watu ambao mnaishi hapa, tukianza na jina lako? Je, kuna ukweli wa taarifa hizi?
Okay, naitwa Awadi Mikidadi Thabit, mwenyekiti mstaafu Mwaigoga. Mimi tetesi ni zipo sahihi na ni za kweli, kwa sababu hata ukiangalia eneo mji ninaoishi mimi ulikuwa ni mji wa mtu na nikapewa na kijiji. Kutokana na hali hii, hii zoezi endelevu. Sababu kwa endelevu, eneo na huko ni pori, watu hadimu, huko ni nyani na chatu ndo wengi. Kwa hiyo nataka eneo liwe safi. Kwa hiyo zoezi ni endelevu na liko wazi. Hata mji ninaoishi mimi nilipewa na kijiji. Na ilikuwa mali ya mtu nikapewa na kijiji. Na hizo za kupewa miji, kugawa miji ni halali na ni sheria. Kwa sababu mimi nimekuwa mwenyekiti, nimejaribu kuwaita watu zaidi ya mara tatu nikiwa mwenyekiti 2000 na mimi nimeingia 2015. 2017 nimeita zaidi ya mara tatu. Kwa njoo msafishe mapori, njoo msafishe mapori, hawataki. Kwa na hiyo kwenye baadhi ya mikataba yangu naambia ukishindwa kusafisha pori inakuwa ni mali ya kijiji. Kwa hiyo ni wanaofanya ni sahihi kabisa, ni mali ya kijiji na weko sahihi.
Ishu jambo jema lolote lazima liwe na makubaliano na maelewano pande zote mbili. Vipi? Unadhani shida iko wapi? Kwa nini hao wengine waanze kulalamika? Mlishawapatia elimu ya kutosha kweli wakajua ni kwa nini wanatakiwa kukabidhi haya maeneo ambayo wameshindwa kuyaendeleza?
Elimu wanayo, na pia wao ndio wenye kijiji, ndio wanaoishi maeneo haya. Kwa sababu na wengi wanaoleta migogoro wakazi wa hapa. Kwa sababu wameacha wana miji yao, wanaishi sehemu nyingine kwa mifuga pori. Kwa hiyo wanabaki na eneo kwa hili ni eneo la kwangu, ni eneo la kwangu. Sasa eneo tukihitaji tunataka watu waishi, ambao watu tuongezeke. Hawahitaji kuleta watu, wanahitaji kuuza. Tunajaribu hata kuhamasisha, uzeni mapori tuyaondoe. Hawahitaji kuuza. Maana serikali lazima iingilie, igawe.
Ina maana walipewa ruhusa ya kuuza kwa hiari yao na pesa ziwe za kwao ili kijiji kipate maendeleo.
Ndio ruhusa alipewa. Hata nikiwa madarakani nimekaa, ndio maana nimekaa zaidi ya mara tatu nao. Kwa mapori hatuhitaji, tupunguze mapori tuweke watu. Ukiangalia kijiji kina watu wachache sana. Kwa hiyo uchache wa watu huu, kuongezeka watu kama uliona kundi uliona hizi, watu wametoka sehemu mbalimbali. Na vijana wengi hapa wanakimbilia mjini kwa sababu wanashindwa kuishi kwa maana wanaona huko ni porini. Vijana wa saizi wanataka miundombinu. Miundombinu imekuja hivi karibuni. Umeme, barabara kama unavyoiona, imeshakuja hivi karibuni. Sasa kuja karibuni hii miundombinu kwa watu wanatakiwa wajae, watu wanataka ongezeke. Kwa hiyo uwezo kubaki tu na kufuga pori, baki na pori kama pori. Sisi kama wananchi tulishaamua hilo kwa lazima miji igawiwe. Na tulitoa kwenye hata mkutano uliopita tulishatangazia wananchi.
Mwisho kabisa, najua bado ni kijana na una nguvu, ni nguvu kazi yako. Una ushauri gani kwa vijana wenzio ambao wanahusika katika mradi huu, lakini pia kwa kamati ya kijiji?
Mimi ni shauri tu halmashauri ya kijiji isitetereke, isife moyo. Maana zoezi lipo na ni endelevu. Natoka huko wao walitoka mwenyekiti, mimi ni mwenyekiti wa awamu ya 4. Kuna mwenyekiti wa awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, wote wamegawa miji. Bila mimi sikushiriki, maana mimi niliita nikawa naita kama ndugu ili wauze kihalali. Lakini hapo hawakuhitaji wenyewe hiyo shauri, huo ushauri. Tukajaribu kuita wapeni watu bure. Na hapo hawahitaji huo ushauri. Na nimekaa nao hata kimaandishi. Pia usipoboresha eneo lako linachukuliwa. Yaani hiyo ni sheria. Maana sasa niombe tu vijana wenzangu ambao wako mbali wajitokeze kwa wingi tu ili vijana tuongezeke. Tupate nguvu kazi, maendeleo yaende mbele.
Asante sana. Kama nilivyokujulisha hapo awali, ndugu mpenzi mtazamaji, hawa ni baadhi ya wenye viti na viongozi wa awamu zilizopita. Nimpe nafasi ya upendeleo mzee wangu, anasema kuishi kwingi kuona mengi. Kwa hekima zako mzee wangu na uzee wako, kwa wazee wenzio kama wewe ambao wana maeneo makubwa na huenda wanatamani pia na wao vijana wao wafaidike ama wanufaike na maeneo hayo, una kipi cha kuwaeleza?
Mimi kama uliposikia hapa na wazee wengine hapa wamekubaliana na viongozi kusema kwamba watagawa sehemu moja na nyingine sehemu kubwa watabaki nayo wenyewe. Na sidhani kama wengine sio hawana kuitikia labda. Lakini kwa leo hapa wengine wengi wameitikia. Sijui labda kuna lingine tena.
Asante sana. Kama nilivyokujulisha, kupitia kikao ambacho kimefanyika leo hii na mimi nikiwa moja ya mashuhuda, kama kijiji wamekubaliana kwenye maeneo ambayo yalikuwa na migogoro wasitishe ile huduma iliyokuwa inaendelea kama ulivyomsikia mtendaji kata, ili wapate suluhu ya pamoja, lakini maeneo ambayo wengine wametoa kwa hiari ili watu waongezeke, shughuli inaendelea. Endelea kukaa nasi, tutazidi kukujulisha mpaka mwisho wa hiki kinachoendelea hapa katika kata ya Muungano wilayani Kyela, moja kati ya kijiji ambacho watu wameamka na wanahitaji maendeleo. Hatua TV with you everywhere.